I be an oracle of God, may this grace heal diabetes.
Nikiwa mtume wa Mungu, neema hii ikaponya kisukari.
May this grace break poverty. If I say blood, speak in my life, I am untouchable.
Nikisema damu, nena ndani yangu, mimi sitaguswa.
When the enemy sees the blood, he shall pass over.
Adui akiiona damu atapita.
He shall pass over. The line your father never crossed, you will cross in the name of Jesus.
Yesu, ule mstari baba yako hangevuka, wewe utavuka kwa jina la Yesu, la Yesu.
You don't serve a dead God.
Mungu wako hajakufa, Mungu wako yu hai.
You serve a living God. When God opens a door, no man can close.
Mungu akifungua mlango hakuna wa kufunga.
When God lifts you up, no man can bring you down.
Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha.
Somebody say yes.
Yeah!
Amen and amen.
Amen.
Thank you. God bless you in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Are you ready for the word of God at home?
Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu ukiwa hapo uliko, hata kabla ya neno?
Be ready for the word in Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Be ready for the word in Jesus' name.
Uko tayari kwa ajili ya neno? Kwa jina la Yesu.
Pay a lot of attention.
Ukaweze kuwa makini zaidi
Follow me step by step.
na unifuate hatua kwa hatua,
Because these are seasons where we need to hear God and hear Him well.
kwa sababu hizi ni nyakati tunatakiwa kumsikia Mungu na tumsikie vizuri.
Even when we are not hearing Him, we better be careful to hear Him.
Na wakati hata tumsikii, tunatakiwa tuwe makini ili tumsikie,
Because if there is a time men of God have prayed,
kwa sababu kama kuna wakati watu wa Mungu wameomba na kanisa limeomba, ni wakati huu, na tutaendelea na kuomba.
the church has prayed, it is now. And we'll keep on praying. But the more we pray, we are seeing even evil increasing.
Lakini wakati tunapoomba tunaona maovu yanazidi.
It is either because the heavens is closed or God has decided to be silent.
Inawezekana ni sababu mbingu zimefungwa ama Mungu ameamua kunyamaza.
Nobody can question God
Hakuna mtu anaweza kumuuliza Mungu swali.
whether He answers prayers, whether He doesn't answer.
Akijibu maombi, asipojibu,
It is the choice of God.
ni chaguo lake mwenyewe Mungu, ni chaguo la Mungu.
It is His choice. And we can't ask Him, why are you not answering prayers?
Na hatuwezi kumuuliza kwa nini hujibu maombi.
He answered the cry of Israel after 400 years.
Alijibu kilio cha wana wa Israeli baada ya miaka 400.
So crying to God for 1 year is nothing.
Na kwa hivyo kulia kwa Mungu kwa mwaka mmoja si kitu.
Israel cried for 400 years.
Israeli walilia kwa Mungu kwa miaka 400.
Another time they cried in Babylon for 70 years.
Wakati mwingine walimlilia Mungu akiwa Babeli miaka 70.
So crying for 1 year to God, that is like a few minutes.
Na kwa hivyo kulia kwa Mungu kwa mwaka mmoja, hiyo ni kama dakika chache tu.
So it's good to understand how God answers prayer
Ni vizuri kuelewa vile Mungu hujibu maombi
and why God does not answer.
na kwa nini Mungu huwa hajibu.
If we look at one scripture which I believe will help and open our eyes,
Kama tutaangalia andiko moja ambalo naamini litafungua macho yetu
in Judges, I believe, chapter 6.
katika Waamuzi, naamini sura ya 6.
Judges chapter 6.
Katika Waamuzi sura ya 6.
Very, very interesting.
Hii yashangaza.
And the children of Israel did evil in the sight of the Lord.
Kisha wana wa Israeli fanya yaliyo maovu mbele pa macho ya Bwana.
And I always love when I read the word, the children.
Na wakati ule naposoma kuhusu watoto, kila wakati ni watoto.
They are always children. Even after 100 years, they are still children.
Hata baada ya miaka 100 ni watoto.
They are called children, children, children of Israel.
Wanaitwa watoto, watoto wa Israeli.
And one Sunday school child asked the Sunday school teacher,
Na mtoto mmoja wa Sunday school aliuliza katika darasa lake, akamuuliza mwalimu,
why were these children so stubborn?
kwa nini hao watoto walikuwa wakaidi hivi?
They are called children, children, children.
Kwa sababu wanaitwa watoto, watoto, watoto.
And every time God is speaking to them, is the children of Israel.
Na kila wakati Mungu akiwanenea anawaita watoto wa Israeli.
Didn't they mature to be teenagers?
Je, hawakuweza kuhitimu kuwa vijana?
So they are always called the children of Israel.
Kwa hivyo kila wakati wanaitwa watoto wa Israeli.
So this one of the areas they are mentioned.
Na hapa ni mahali pamoja wametajwa.
And they did evil in the sight of the Lord.
Walifanya yaliyo maovu mbele ya Bwana.
And interestingly, God does not sit down to watch evil.
Na pale kwa kushangaza kwamba Mungu haketi na kutazama maovu.
He always reacts to your evil.
Kila wakati ukitenda maovu, yeye anajibu kwa haraka.
He reacted to Sodom.
Yeye alijibu kwa Sodoma,
He reacted to Nineveh.
aliweza kujibu kwa Ninawi,
But it all depended on those who ran to repent.
lakini inategemea wale waliokimbia kutubu.
He changed his mind.
Yeye anabadilisha nia yake.
So God reacts very angrily
Kwa hivyo Mungu hujibu kwa kilio kali.
when it comes to sin.
Ikiingia kwa dhambi anajibu kwa ukali.
When people get out of his way,
Wakati watu wanaondoka njiani mwa Mungu,
God does not take it lightly.
Mungu haichukulii kwa urahisi.
Even the anointed,
Hata waliotiwa mafuta,
God does not take it lightly
Mungu hawachukulii kwa ujuujuu
when they move out of the will of God.
wakati wameondoka kwa mapenzi yake.
When they don't walk according to the purposes of God,
Wakati hawatembei katika makusudi ya Mungu,
God does not take it lightly.
Mungu hawachukulii kikawaida.
And this is one of the areas that the children of Israel did evil in the sight of the Lord.
Na hii ni hali moja ambapo wana wa Israeli walifanya maovu mbele ya Mungu.
And God, in rewarding them,
Na pale Mungu kwa kuwazawadia,
the Lord delivered them into the hands of the Midianite 7 years.
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani miaka 7.
So God can hand you over to the hands of COVID for 10 years.
Kwa hivyo Mungu anaweza kupatia mikononi mwa korona miaka 10.
And that doesn't bother God.
Na hiyo haimsumbui Mungu.
He can judge you whichever way he wants.
Anaweza kuhukumu kwa njia yoyote atakayo.
Israel landed in the hands of the Midian for 7 years.
Kwa hivyo wana wa Israeli wakaingia mikononi mwa Midiani miaka 7.
Why? They open a door for evil.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alifungua mlango wa maovu.
Anytime a people, a nation, or a person,
Wakati wowote taifa ama mtu binafsi
they open a door for sin,
wanafungua mlango kwa ajili ya dhambi,
God has no choice but to punish you using his other side of God of without mercy.
Mungu hana chaguo ila tu kuadhibu pale akiwa anatumia upande ule mwingine wa Mungu asiye na huruma, Mungu ambaye hana huruma.
God of no mercy. He judged Israel.
Yeye aliwahukumu Israeli,
He judged his own people
aliwahukumu watu wake
because of misbehaving conduct.
kwa sababu ya tabia zao mbovu.
So this is what happened.
Hivi ndivyo ilitendeka.
Israel was handed over to Midian for 7 years.
Kwa hivyo Israeli wakapeana mikononi mwa Midiani miaka 7.
This means their sin equaled 7 years of punishment.
Hii inamaanisha kwamba dhambi zao zililingana na miaka 7 ya adhabu.
So there are sins that can punish you for 10 years.
Kwa hivyo kuna dhambi ambazo zinaweza kukuadhibu miaka 10,
There are sins that can put you in bondage for 5 years.
na kuna dhambi zingine zinakuweka kifungoni miaka 5.
That even if you pray, you must finish the duration of that punishment.
Na hata kwama ukiomba lazima uweze kumaliza kipindi hicho cha adhabu.
The only way God can lift up the punishment,
Na vile Mungu anaweza tu kuondoa ile adhabu
if you know how to provoke mercy.
kama unaweza kuchochea huruma za Mungu.
You know, this is my sin.
Unajua kwamba hii ni dhambi yangu.
As we look at maybe in future David
Na pengine tutaangalia baadaye kuhusu Daudi na Sauli.
and Saul, both of them repented, but God forgave David.
Wote walitubu, lakini Mungu alimsamehe Daudi
But he said, though I have forgiven you, whatever you have done, I will revisit the issue.
na akasema, ijapokuwa nimekusamehe, chochote ambacho umefanya, mimi nitarudia hiyo hali.
I will revisit upon your children.
Mimi kwa watoto wako nitarudia hilo jambo.
You have killed Uriah and taken his wife, but I've forgiven you because of my covenant.
Umeweza kumuoa Uria na kuchukua mkewe, nimekusamehe kwa sababu ya adhabu yako.
But your sons, they will sleep with your wives, not in secret, in an open daylight.
Lakini wanao watalala na wake zako, na sio sirini, lakini mahali wazi wazi,
Because there are sins I must revisit.
kwa sababu kuna dhambi lazima niweze kuziangalia tena, lazima niangalie tena.
I have to revisit. You repent, I have no problem.
Wewe umetubu, ni kweli, asante, lakini kwa sababu ya agano wewe utaepuka.
But because of covenant, you will escape. But the child you gave birth with Bathsheba,
Lakini yule mtoto uliyemzaa na Bathsheba, ninaumua mtoto ili nikaondoe ule uovu,
I killed the baby to Take away reproach. Because according to my covenant,
kwa sababu kulingana na agano langu
I am looking for a seed that will come out of your life
mimi ninatafuta mbegu ambayo itatoka katika maisha yako
that was not born out of sin.
ambayo haikuzaliwa kupitia dhambi.
That is how God works.
Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi.
So David was still judged later on,
Kwa hivyo Daudi aliweza kuhukumiwa baadaye,
but he still stayed in the throne.
lakini alikaa kwenye kiti cha enzi.
So many a times when evil prevails,
Kwa hivyo wakati mwingi ambapo dhambi zinaweza kutamalaki, Mungu hana chaguo,
God has no alternative, because the standard of measuring sin
kwa sababu kiwango cha kupima dhambi kiko ndani ya neno lake, na Mungu hajabadilika.
is in his word. And God has not changed. Even inflation,
Hata wakati mfumuko umeingia,
even when the economy is bad,
hata wakati uchumi umezorota,
the wages of sin has never changed.
pale mshahara wa dhambi haujawahi badilika, kwa sababu malipo ni yale yale.
The pay is still the same. God has never changed the wages of sin.
Mungu hajawahi badilisha mshahara wa dhambi.
That is why it is important to know how God works.
Na ndiposa ni muhimu kuelewa Mungu hufanya kazi zake namna gani,
He cannot go below his word
kwa sababu haezi enda chini ya neno lake
to favor you because you are prayerful.
kwa ili akupendelee, kwa sababu wewe unaomba sana.
His word is forever settled in heaven.
Neno lake limeweza kuwekwa hakika mbinguni,
And that is the measuring standard.
na hicho ndicho kipimo.
God cannot draft another constitution
Mungu hawezi kutengeneza katiba nyingine ili kupendelee wewe.
so that it may favor you. He cannot look for a way to bring another document.
Hawezi tafuta jinsi ataweza stakabadhi zingine, hawezi.
He can't. The word of God is forever settled.
Neno la Mungu limewekwa hakika,
It is only human being that can draft another constitution outside the constitution
na ni wanadamu peke yao ambao wanaweza tengeneza katiba nyingine nje ya katiba iliyoko
to cover their wickedness.
ili wakafunike maovu yao.
But to God, his word is forever settled.
Lakini kwake Mungu neno lake limeweza kutimia mbinguni, na mshahara wa dhambi kila wakati ni mauti, haijawahi kubadilika.
And the wages of sin is always death. It has never changed. And God cannot change the wages because of you.
Na Mungu hawezi kubadilika, hawezi kubadilisha mshahara wa dhambi kwa sababu yako.
Satan will take an advantage
Lakini shetani ataweza kuchukulia hali ile na sema, Mungu wewe ni muongo,
and say, God, you are a liar. You say the wages of sin is death.
ulisema mshahara wa dhambi ni mauti, huyu mtu ni mzinzi, kwa nini hafi?
This man is immoral. Why isn't he dying? God says, okay, I restore that word to judge.
Mungu anasema sawa, mimi narejesha ile neno, lazima afe.
He must die. So God cannot change his word.
Kwa hivyo Mungu hawezi badilisha neno lake,
That is why it is important to know what is happening in the world.
na ndiposa ni muhimu kuelewa nini kinatendeka duniani,
Because Israel entered into the hands of Midian
kwa sababu wana wa Israeli waliingia mikononi mwa Wamidiani miaka 7.
7 years. Verse number 2, the Bible says, and the hand of Midian prevailed.
Mstari wa pili nasema, na mkono wa Midiani ulishinda, ulikuwa na nguvu.
Hey, it prevailed. So it reaches a point, the enemy is stronger than believers.
Inafika kiwango kwamba Mungu, adui anakuwa na nguvu kuliko waaminio, anakuwa na nguvu kuliko wana wa Israeli, na Wamidiani wakawa na nguvu juu ya Israeli.
He is stronger than the children of Israel. Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made themselves dens
Na sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia mashimo yaliyo kule milimani na mapango na hizo ngome.
in the mountains, caves, and strongholds. As if that is not enough.
Na isitoshe basi ikawa
And it was so when Israel had sown, the Midianites came,
Waisraeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani walikuja,
and also the Amalekites, children of the east, they came against them.
na pia Waamaleki wana wa mashariki walikuja juu yao.
So it was during this time that Israel was greatly impoverished.
Na ilikuwa ni wakati huu ambapo Israeli walifilisika sana.
Verse number 6, the Bible says, Israel was greatly impoverished.
Mstari wa 6, Biblia inasema Israeli walitwezwa sana,
They were destroyed.
wakawa wameangamizwa, wamekuwa maskini zaidi kwa sababu ya Wamidiani.
They were really impoverished because of the Midianites. And why was it happening?
Na kwa nini kwenda tendeka?
They did evil in the sight of the Lord.
Walifanya maovu machoni pa Bwana.
So any time a nation sins, God gives your enemy strength.
Kwa hivyo wakati wowote taifa linatenda dhambi, basi adui anapatiwa nguvu.
Hey, Anytime you sin, God gives your enemy the power to punish.
Wakati wote unatenda dhambi, Mungu anakupatia adui yako nguvu za kukuadhibu.
And I lift up my hand to ask God, every punishing hand over our nation, lift it away, Jehovah, because of your mercy.
Na nainua mikono yangu kwa Mungu. Oh, kila mkono wa adhabu ulio juu ya taifa letu, oh Bwana uondoe.
Listen and listen.
Hebu nisikize.
Anytime there is sin in a nation,
Wakati wote kuna dhambi ndani ya taifa, adui huinuka na magonjwa yanakuwa na nguvu na uchumi unazorota,
the enemy prevails. Sicknesses prevail. Economy goes down. And you have to keep begging loans
na kila wakati lazima muombe misaada na mikopo kutoka kwa maadui zenu, na muishi katika kifungo kwa miaka 30, miaka 50.
from your enemies and live in bondage for 30 years, 50 years, paying debts.
Ukilipa madeni unakufa na watoto wako wanalipa ile deni.
You die, your children pay the debt. I pray because of mercy, our nation will not reach there.
Naomba kwa sababu ya rehema, oh, taifa letu litafika hapo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Israel was impoverished
Pale Israeli wakafilisishwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi.
because of sin. Because of sin. So anytime there is sin in a nation,
Kwa hivyo kila wakati kukiwa na dhambi ndani ya taifa,
they dig pits of debts.
wao wanaweza kujichimbia mashimo ya madeni.
The pits of debts.
Wanakuwa na mashimo ya madeni na huwezi lipa madeni
And you can't pay debts until a duration of 30 years,
hadi kipindi cha miaka 30, miaka 50,
50 years. And children keep wondering, what happened to our land?
na watoto wanaendelea kushangaa, nini kilitendeka kwa nchi yetu?
What happened to our nation?
Nini kilitendeka kwa taifa letu?
They can only travel 30 years
Wanaweza safiri miaka 30
and be told this is what happened.
na waelezwe hiki ndicho kilitendeka, hivi ndivyo wazazi wenu walifanya.
This is what your parents did. So Israel was impoverished because of sin.
Kwa hivyo Israeli wakafilisishwa kwa sababu ya dhambi.
So sin can impoverish.
Kwa hivyo dhambi inaweza sababisha uwe maskini,
A nation can be full of debts.
na taifa linaweza kuwa limejawa madeni,
Or a nation can be turned into a beggar
ama linaweza kuwa la kuombaomba kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi.
because of sin. Because of sin. But we must understand, how do we come back to God?
Lakini lazima tuelewe, je, tutamrejelea Mungu namna gani?
That is my message.
Huo ndio ujumbe wangu, kumrudia Mungu, kumrudia Mungu.
Coming back to God. Coming back to God. Those that are watching me online,
Mnaonitazama kwenye mtandao,
you're watching me on Oracle TV.
unanitazama kwenye runinga ya Oracle,
If there is a time we need to ask God for mercy,
kama kuna wakati wa kuuliza Mungu huruma, ni sasa hivi.
it is now to plead for the mercy of God.
Tukaombe huruma, rehema za Mungu.
And I want you to see what God did to save Israel.
Anataka uone kile ambacho Mungu alifanya ili kuokoa na Israeli.
Listen and listen to this.
Nisikize vizuri, katika mstari wa 8 ama tuanzie mstari wa 7, kwa sababu kila wakati kuna suluhisho.
In verse number 8, or we can start verse 7, because there is always a solution. 7 years they are crying.
Pale miaka 7 wanamlilia Mungu, ikawa
It came to pass when the children of Israel cried.
wana wa Israeli walipomlilia Bwana,
It's normal with children to cry.
na hakika watoto hulia.
When the children of Israel cried,
Wakati watoto wa Israeli walilia,
because it is normal for children to cry.
kwa sababu watoto hulia kawaida, kwa sababu ya Wamidiani, kwa sababu ya serikali ya Uchina, walipolia kuna kitu Mungu hufanya.
Because of the Midianites, because of the China government, when they cried, there is something God does. That the Lord sent the oracle.
Bwana akamtuma Oracle,
God sent a prophet.
Bwana akamtuma nabii.
Now, if you can't listen to a prophet when the nation is in problems, your problems are prolonged.
Kama wewe sikiza nabii wakati taifa liko kwa shida, shida zenu zinaongezeka.
What God does, He sends a prophet.
Wakati vile kile Mungu hufanya ni kumtuma nabii, anatuma nabii.
He sends a prophet. Even today, there are prophets in Kenya.
Hata hivi leo kuna manabii Kenya,
And anytime prophets rise,
na kila wakati manabii wanainuka, wanaambiwa wanataka pesa, wanataka sadaka, na Mungu anasema hakuna shida, haina shida, hakuna shida.
they are told they want money. They want offerings. And God says, no problem. No problem. No problem. When he sends a prophet, you fight them.
Wakati anatuma nabii, unawapiga, unawalaani, unasema wanataka pesa.
You cast them. You say they want money. God is watching.
Mungu anaangalia, Mungu anaangalia.
God is watching. So when they cried, God sent a prophet.
Walipolia, Mungu akatuma nabii.
And even today, if you are listening keenly There are prophets that are speaking in Kenya.
Hata hivi leo kama unasikiza Kwa makini, kuna manabii wanaongea Kenya,
There are prophets that are speaking online.
kuna manabii wananena kwenye mitandao
And they are telling us what to do.
na wanatueleza cha kufanya,
But because we are so learned, we have money, we have built good houses, we can hide in our 5-bedroomed house.
lakini kwa sababu tumesoma sana, tuna pesa, tumejenga manyumba mazuri, tunaweza kujificha kwa manyumba yenu yenye vyumba 5, hatujali nini kinatendeka.
We don't care what happens. We have bought oxygen machines.
Tumeweza kununua vifaa vya oksijeni, tunaweza kupumua tukiwa ndani ya nyumba, tukipumua oksijeni hakuna shida.
We can breathe in our homes. Oxygen. No problem. How long will you breathe that oxygen?
Wewe utapumua hiyo hewa kwa muda gani?
How long?
Itakuwa ni kwa muda gani?
God sends a prophet.
Leo Mungu akamtuma nabii, na kile nabii hufanya ni kuweza kusahihisha makosa,
And what the prophet does is to correct the error. And I am coming to you in the name of the Lord that we may correct the error in Kenya.
na ninakuja kwenu katika jina la Bwana tusahihisha kosa ya Kenya, na Kenya itaokolewa.
And Kenya shall be saved. Kenya shall be saved.
Kenya itaokolewa.
Wherever you are watching me, lift up your hand.
Mahali unanitazama, inua mkono wako, sema: Baba Mungu wangu, ninatubu, ninatubu, ninatubu.
Say, my Father, my God, I repent. I repent. I repent. Hey, follow me very closely.
Nifuate kwa makini.
There are things we need to understand when it happens that things are not working.
Kuna vitu tunatakiwa kuelewa wakati inakuwa kwamba mambo hayaendi vizuri, kumrudia Mungu.
Going back to God. Second Chronicles 13.
Katika Mambo ya Nyakati wa Pili 13, 15, samahani, kuanzia mstari wa 3.
No, 15, sorry, 15 from verse number 3. Follow me closely.
Nataka unifuate vizuri.
I want us to see how do we go back to God.
Nataka tuone tunamrudia Mungu wa namna gani.
The Bible says, for a long season,
Biblia inasema kwa kipindi kirefu
Israel had been without a true God.
Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Hey, how do you live without a true God?
Imekuwaje? Unaishi bila Mungu wa kweli?
Those that are watching me, how do you live without a true God?
Wale wanaonitazama, unaishije bila Mungu wa kweli?
Israel had all these kind of scenarios.
Na Israeli walikuwa na hali hizi zote.
Every time you see Israel suffering,
Kila wakati ukiona Waisraeli wanateseka, kuna kitu kilikuwa kinakosa.
there was something missing. At this time also, they had been without, number one, a true God.
Na wakati huu sasa hawakuwa na Mungu wa kweli.
Number two, without a teaching priest.
Ya pili, hawakuwa na kuhani wa kufundisha, na pia hawakuwa na Torati.
Number three, they didn't have the law. How do you live in a country without a service?
Unaishije katika nchi ambapo hakuna ibada?
How does a nation survive without a place of worship?
Je, taifa litaishije bila mahali pa maabudu?
Without a true prophet, a teaching prophet, and without the word?
Kukosa nabii wa kweli, nabii ambaye anafundisha, na bila neno la Mungu.
That is what we are not asking ourselves.
Hiyo ndio hatujiulizi.
We are not asking ourselves.
Hatujiulizi.
Listen to this.
Hebu sikiza,
For a season or for a long season.
kwa siku nyingi ukiweka katika tafsiri tofauti,
Put it in another translation. I want you to understand where we miss.
nataka uelewe mahali tunakosea.
Why problems can't leave nations.
Kwa nini shida hazitoke kwa mataifa?
For a long time, a long time, Israel was without the true God.
Kwa muda mrefu, kwa muda mrefu Israeli hawakuwa na Mungu aliwe wa kweli.
Number two, without a priest to teach them,
Ya pili, hawakuwa na kuhani wa kuwafundisha,
because people were not going to church.
kwa sababu watu hawakuwa wanaenda kanisani.
Number three, without the law to instruct them.
Ya tatu, na pia sheria ya kuwaongoza, na wanakaa nyumbani, walikuwa na keti kwao, wanaweza fanya biashara zao,
They were sitting at home. They were sitting at home. They can do their businesses. They can conduct their parliament.
wanaweza kuwa na bunge lao, lakini hawakuwa na Mungu wa kweli.
But they didn't have a true God. They don't have a teaching priest.
Hakuna kuhani wa kufundisha
And number three, there was no law.
na hakukuwa na sheria.
So that time, everyone did as they wanted.
Hiyo wakati kila mtu alifanya alivyotaka.
Listen to this.
Hebu sikiza mstari wa 4.
Verse number 4. In times of trouble, they turned to the Lord God of Israel
Wakati wa shida wakamgeukia Bwana Mungu wa Israeli
and sought him out, and he was found for them.
na kumtafuta, naye akaonekana kwao.
So God is available.
Kwa hivyo Mungu hupatikana,
But is there somebody to pray?
lakini kuna mtu wa kuomba, kuna watu wa kuomba,
Is there a people to pray? Are People who can say we are joining hands,
Kuna watu wanaweza sema tunashikana mikono na tunasimama kwenye pengo kwa niaba ya taifa letu.
stand in the gap for our nation. Anytime they had a problem, they knew we can run to God.
Kila wakati walikuwa na shida, walijua tunaweza kumkimbilia Mungu.
And this time they would run to God, and he was found for them.
Na wakati huo angemkimbilia Mungu na alipatikana kwa ajili yao.
But look at what happened.
Hebu angalia kilichotendeka.
And in those times they had no God,
Na zakati zile hawakuwa na Mungu, hakukuwa na kuhani wa kufundisha na hawakuwa na torati.
no teaching priest, and they had no law. During those dark times, it was not safe to travel from Nairobi to Eldoret.
Katika nyakati hizo za giza, haikuwa inawezekana kusafiri kutoka Nairobi hadi Eldoret.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
Hey, look at that.
Hebu angalia nyakati hizo za giza,
Those dark times, it was not safe to travel.
haikuwa amani kutembea.
Problems troubled the people of every land.
Shida ziliwasumbua watu wa kila nchi.
What we are seeing now, it has happened before.
Kile tunaona leo kisha itendeka mbeleni.
People suffered.
Watu waliteseka, waliteseka.
They suffered. But I want us to see the way back to God.
Lakini nataka tuone njia ya kumrudia Mungu.
Way to go back to God.
Njia ya kumrudia Mungu.
So people suffered.
Watu waliteseka.
Those who went in or came out had no peace.
Wale walitoka na wale waliingia hawakuwa na amani.
It was not safe.
Haikuwa na amani.
It was not safe.
Haikuwa na ulinzi.
How do we come back to God?
Je, tutamrudia Mungu namna gani?
Number one, seek the Lord while he may be found.
Ya kwanza ni kumtafuta Mungu wakati anapopatikana.
Seek the Lord while he is available.
Mtafute Bwana wakati anapatikana.
Isaiah 55 verse 6.
Katika Isaya 55 mstari wa 6.
Follow me closely.
Nataka unifuate vizuri.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafute Bwana maadamu anapatikana.
Very, very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Kenyans, we have an opportunity to seek God while he may be found.
Na Wakenya tuna nafasi kumtafuta Bwana wakati anapatikana.
Call ye upon him while he is near.
Mwiteni maadamu yu karibu.
A time will come he will not be found.
Kuna wakati utafika Mungu hatapatikana.
He will to reach a point even the Holy Spirit will not be available.
Itafika wakati hata Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka.
But he says, seek ye the Lord
Lakini anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
while he may be found. If you have time to kneel down, kneel down and call on God.
Kama una wakati wa kupiga magoti, hebu piga magoti kamwita Mungu.
If you have a few minutes to cry to God,
Kama una dakika chache za kumlilia Mungu, fanya hivyo sasa.
do it now when God is available.
Wakati Mungu anapatikana, wakati anapatikana.
When he is available. In Genesis, he came looking for Adam.
Pale mwanzo alikuja akimtafuta Adamu.
Came looking for Adam.
Alikuja na kumtafuta Adamu.
He came.
Alikuja.
But now, he says to Malachi, return to me, and I will return to you.
Lakini sasa anasema kwa Malaki, nirudieni nami nitawarudia.
He is not calling people now.
Yeye haiti watu sasa.
He says, return to me, and I will return to you.
Anasema ninyi nirudieni nami nitawarudia.
I will not look for you.
Sitawatafuta lakini nitafuteni.
Return to me. Jesus also came and he said, come unto me, all ye that labor and are heavy laden,
Yesu pia akaja na akasema, njooni kwangu ninyi ambao mnasumbuka na mna mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
and I will give you rest. It is you to look at your sins and say, I want to go back to God.
Ni wewe uangalie dhambi zako na useme ninataka kurudi.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafute Bwana wakati anapatikana.
Call upon him while he is near.
Mwiteni maadamu yu karibu.
While he is near.
Wakati yuko karibu.
Very, very important.
Muhimu sana.
Number one, the seeking of God is what every nation should be doing.
Kitu cha kwanza kumtafuta Mungu. Hiyo ndio kila taifa linatakiwa kufanya.
And it's not just seeking God, it is seeking him with the whole of your heart.
Na sio tu kumtafuta Bwana, ni kumtafuta kwa moyo wote.
Second Chronicles chapter number 20.
Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20
And we can look at a few verses here.
tutaangalia maandiko kadha wa kadha.
Seeking God.
Kumtafuta Bwana, kumtafuta Bwana,
Seeking God. Because you must seek God in the days of trouble.
kwa sababu lazima utafute Mungu wakati wa shida.
It says, and it came to pass after this also.
Ikawa baadaye
That is Second Chronicles 20.
katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20,
The children of Moab, the children of Ammon, and with them other beside the Ammonites,
wana wa Moabu, wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Waumeni
they came against Jehoshaphat to battle.
wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
They came to fight Jehoshaphat.
Walikuja Kupigana na Yehoshafati.
There came some and told Jehoshaphat, listen to this, there come a great multitude against you.
Wakaja watu wakamwambia Yehoshafati, sikiza, wanakuja jamii kubwa juu yako kinyume nawe,
Hey, against you from beyond the sea on the side of Syria.
watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama
And behold, they be in Hazazon-Tamar,
wako Hasason Tamari, na ambayo ni Engedi.
which is in Engedi. Naturally, how did Jehoshaphat act?
Katika hali ya kawaida, je, Yehoshafati alifanya nini?
Jehoshaphat feared.
Aliogopa.
Listen to this.
Sikia, katika hali ya kawaida watu wanataka kutafuta msaada,
Naturally, people want to seek for help, but they don't want to look for God.
lakini hawataki kumtafuta Mungu.
They don't want to seek for God because we are in a state of fear.
Hawataki kumtafuta Mungu kwa sababu tuko katika hali ya hofu.
You're the God of everything, no one like you. You're the God of everything, no one like you, Lord, no one like you, Jehovah. Ah, no one like you, Jehovah.
No one like,
Like you, is it no one like you? No one like you.
no one like you.
Oh, Father, no one like you, Master. You're the God of everything, no one like The day we learn to seek God,
Like you. Siku ile tutajifunza kumtafuta Mungu,
we'll have a solution to 100% of our troubles.
tutakuwa na suluhisho la shida zetu zote.
When Israel suffered,
Wakati Israeli waliteseka, alituma nabii.
he sent a prophet. You're the God of everything, no one like you. No one like you, oh Jesus, no one like you. No one like you. Like you. Is there no one like, no one like you, Jehovah? Like you, Father, no one like you, Master. You're the God of everything, no one like
Like you.
Jehoshaphat feared.
Yehoshafati akaogopa.
Hey, listen. Doesn't your Bible say some trust in chariots, others trust in horses?
Si Biblia yako inasema wengine wanatumaini magari na wengine wanatumaini farasi,
But we shall remember the name of the Lord our God.
lakini tutalikumbuka jina la Bwana Mungu wetu.
Jehoshaphat feared
Yehoshafati akaogopa
because there is a time an enemy is stronger than you.
kwa sababu kuna wakati adui ana nguvu kukushinda.
And what happened?
Nini kilitendeka?
When he feared, he set himself to seek the Lord.
Alipoogopa akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafute Bwana wakati anapatikana.
If there is a time to seek God for our nation,
Kama kuna wakati wa kutafuta Mungu kwa ajili ya taifa letu,
it is now. It is a time to tell the nation, like Nineveh, every man or woman, great and small, let us go on our knees.
ni wakati wa kuambia taifa kama Ninawi, kila mtu mkubwa na mdogo, tuingie magotini mwetu, tuingie kwenye magoti yetu, tuseme Bwana Mungu wangu, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, tunakuja kwako Bwana, tusamehe, tusamehe, turehemu.
Let us go on our knees. My Father, my Father, we have sinned against you. We have sinned against you. We come to you, Lord. Forgive us. Forgive us. Have mercy. If there is a time we need to go on our knees, it is now.
Kama kuna wakati tunatakiwa kupiga magoti yetu, ni sasa hivi.
May God have mercy.
Mungu aturehemu, Mungu aturehemu, Mungu aturehemu.
May God have mercy upon us. May God have mercy. The schemes, how men orchestrate ways,
Mbinu hila ambazo wanadamu wanatengeneza inaweza kuanguka, inaweza kushindwa.
it can fail. It can fail. Lockdown can fail.
Kufunga kunaweza kushindwa, lakini Mungu anaweza leta suluhisho.
But it's only God who can give a solution. It is only God who can bring a solution.
Ni Mungu peke yake ambaye anaweza leta suluhisho.
Jehoshaphat decided to seek God.
Yehoshafati akaamua kutafuta Mungu, kumtafuta Mungu ambaye Bwana Mungu wake,
To seek God, that is the Lord his God, and proclaimed a Fast throughout Judah.
Na akatangaza watu kufunga ndani ya Yuda yote.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafute Bwana wakati anapatikana.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafute Bwana wakati anapatikana.
Look at the same scripture.
Angalia andiko lile lile
Isaiah 55:7.
katika Isaya 55:7.
It's not only seeking the Lord, we must forsake our wickedness.
Sio tu kumtafuta Bwana, lazima tuachane na njia zetu mbaya.
Listen to this.
Hebu sikiza hii katika Isaya 55:7.
Isaiah 55:7. Let the wicked forsake his ways.
Mtu mbaya aache njia zake,
Let the corrupt leader stop corruption.
na viongozi wa fisadi waachane na ufisadi, waachane na ufisadi,
Let them stop corruption. Let the wicked forsake his way.
na mbaya waachane na njia zake mbovu,
The unrighteous man his thoughts.
na wasiye haki aache mawazo yake,
Let him return unto the Lord.
na amrudie Bwana,
And he will have mercy upon him.
naye Bwana atamrehemu,
And he will not have mercy upon him.
naye Bwana atamrehemu,
And to our God, he will abundantly pardon him.
na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
I pray that our nation, we may turn to God individually, as a family, as a city, as a county, as a nation.
Naomba kwa taifa letu tutamgeukia Mungu, kila mtu binafsi, kama familia, kama mji, kama kaunti, kama taifa, kama tunaweza kumgeukia Mungu, ni nani ajuaye kama Mungu atatusamehe?
If we can turn to God, who knows whether God will have mercy?
Na kwa rehema zako, kwa rehema zako, rejesha taifa letu, rejesha taifa letu, rejesha taifa letu kwa jina la Yesu kabisa.
By your mercy, by your mercy, restore our nation. Restore our nation. Restore our nation. In the name of Jesus. If there is a man to pray, there is a God to answer.
Kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu atakayejibu.
If there is a nation to pray, there is a God to answer.
Kama kuna taifa la kuomba, kuna Mungu atakayejibu.
Seek him while he may be found.
Mtafute wakati anapatikana.
And number two, forsake your wickedness.
Ya pili, wachana na njia zako mbovu, wachana na uovu wako.
Forsake your wickedness. Genesis 13:13.
Mwanzo 13 mstari wa 10.
There is a lot of wickedness in the world today.
Kuna uovu mwingi katika dunia ya leo.
You have seen in the news a man getting married on an altar.
Umeona kwenye habari mtu ambaye anaoa kwenye madhabahu, anaoa mwanamume mwingine kwa madhabahu, na kati yao huwezi elewa mke ni nani.
He marries another man. You don't know who is the wife between the two. Hey. You see men that are pastors plaiting their hair with earrings.
Naona watu wanaume ambao ni wachungaji wakiwa wamechunga, wakiwa na vipuri masikioni na wanahubiri neno lile lile.
They are preaching the same word. How have we taken the altar?
Je, tumechukua madhabahu vipi?
It has been defiled.
Imeweza kunajisiwa.
I pray that in the name of Jesus, may God have mercy.
Naomba katika jina la Yesu, Mungu aturehemu.
You see churches, somebody playing a keyboard.
Unaona makanisa, mtu anacheza keyboard,
You don't know whether it's a man or a woman.
haujui kama ni mwanamke ama ni mwanaume, hawezi eleza,
You can't tell. Hey, you can't tell whether it's a man or a woman.
hawezi jua kama ni mwanaume ama ni mwanamke.
The world is wicked.
Ulimwengu umeharibika.
Look at Sodom and Gomorrah.
Hebu angalia Sodoma na Gomora.
But the men of Sodom were wicked and sinners.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi,
They were wicked and sinners before the Lord exceedingly.
walikuwa waovu na wenye dhambi. Oh, walikuwa na dhambi nyingi sana juu ya Bwana, mbele za Bwana.
Before the Lord. Sodom, Gomorrah, they were wicked and sinners.
Sodoma, Gomora walikuwa waovu na wenye dhambi nyingi.
Seek the Lord while he may be found, and turn away from your wicked ways.
Mtafute Bwana madamu anapatikana, na ukageuka toka njia zako mbaya.
Look at Genesis 6 verse 5.
Hebu kiangalia Mwanzo 6 mstari wa 5.
Follow me closely here.
Nataka unifuate kwa karibu.
Genesis chapter 6 verse 5.
Mwanzo 6 mstari wa 5. Hallelujah.
Look at this.
Angalia.
The Bible says, and God saw the wickedness of man.
Biblia inasema Bwana akaona maovu ya wanadamu.
Hey, you think God is going just to look?
Unaona, fikiria Mungu ataangalia tu
Young girls getting pregnant,
wasichana wadogo wakiwapata mimba na wakiavya yale mimba na kupatia ile mimba kwa mbwa.
aborting, giving the fetus to the dogs.
Hey.
That is how far we have gone when it comes to wickedness.
Tumefika kiwango hicho. Ikifikia uovu,
Wickedness has gone that far.
uovu umefika kiwango cha juu.
The Blood of human beings is crying from the ground.
Kwamba damu ya wanadamu inalia toka mchangani,
And you think God will overlook.
na unafikiria Mungu atapuuza?
God will not overlook.
Mungu hatapuuza.
And God saw the wickedness of man,
Mungu akaona maovu ya wanadamu kwamba yalikuwa mengi katika dunia nzima,
that it was great in the whole earth. And every imagination and the thoughts of his heart was only evil continually.
na kila kusudi lilikuwa mbaya kila wakati.
Everything man was thinking was evil.
Kila kitu mwanadamu alikuwa anafikiria ni kiovu siku zote.
Continually. Look at what happened to God.
Hebu sikie kilichotendeka.
It repented the Lord.
Mungu akagairi.
Hey, it reaches a point God repents
Inafika mahali Mungu anagairi.
why he gave you a car.
Kwa nini alikupatia gari?
It grieved God
Ikamsumbua Mungu.
why he had made man.
Kwa nini amemuumba mwanadamu?
It reaches a point it grieves God why he gave you children.
Inafika mahali kwamba inamhuzunisha Mungu. Kwa nini alikupatia watoto?
Hey, it grieves God why he gave you a house.
Inamhuzunisha Mungu. Kwa nini alikupatia nyumba?
5 bedrooms.
Oya, chumba vyumba vitano vya kulala na hakuna mahali pa maombi.
And there is no room for prayer. Hey, 7 bedrooms.
Una vyumba 7 za kulala na ninyi mko watatu tu.
And you're only 3. 7 bedrooms.
Vyumba 7 vya kulala
There is no room set apart for prayer.
na hakuna chumba kimetengwa kwa ajili ya maombi.
It's only store.
Inakuwa ni pagala.
Old sofa sets, old beds.
Vyumba vilivyozeeka.
Hey, you can't separate a room for God.
Hawezi weka kutenga chumba kwa ajili ya Mungu.
It grieves God.
Inamhuzunisha Mungu.
Why did I give you that job?
Kwa nini kupatia hiyo kazi?
Why did I give you that promotion?
Kwa nini nikupatia hicho cheo?
That is what happens.
Hiyo ndio inatendeka.
It grieved God why he had made man.
Kwa hiyo ikamhuzunisha Mungu. Kwa nini alimuumba mwanadamu?
It grieved him at his heart.
Yeye ikamuumiza moyo sana.
Listen to this.
Kia
In that wickedness,
katika uovu ule, katika uovu huo bado kulikuwa na mtu.
there was still somebody. There was still somebody.
Kulikuwa bado na mtu.
Verse number 8.
Mstari wa 8.
But Noah found grace.
Lakini Nuhu akapata neema.
May we find grace in the eyes of the Lord.
Hebu tupate neema machoni pa Bwana.
May we find grace in the eyes of God.
Tupate neema machoni pa Bwana.
Hey, when evil prevails, nobody wants to repent.
Wakati maovu yanashamiri, hakuna mtu anataka kutabiri.
May we find grace.
Tupate neema.
Why did this man find grace?
Kwa nini mtu huyu alipata neema?
Verse number 9 tells us, these are the generations of Noah.
Mstari wa 9 inatueleza hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Listen, what made Noah far much better than the others?
Sikia. Kwa nini Nuhu alikuwa bora kuliko wengine?
Noah was a just man.
Nuhu alikuwa mtu wa haki.
Are you telling me in a whole community where there is a lot of corruption, immorality, fornication, there can be a man found?
Unaniambia katika jumuiya nzima, mahali kuna ufisadi mwingi unaozidi na usherati, kuna mtu anaweza patikana?
Yes, you will be found among them as a faithful woman.
Utapatikana kati yao ukiwa mwanamke mwaminifu.
What others are doing, you will not do in the name of Jesus.
Kile wengine wanafanya wewe hautakitenda katika jina la Yesu.
That among a wicked nation, a whole world, Noah found grace.
Kwamba katikati ya taifa ovu, ulimwengu mzima, Nuhu alipata neema.
Why?
Kwa nini?
Noah was a just man and a perfect in his generation.
Alikuwa mtu wa haki na mkamilifu katika vizazi vyake.
And on top of that, Noah walked with God.
Na juu ya hayo, Nuhu alitembea pamoja na Mungu.
Hey, can we get a leader
Je, tunaweza pata kiongozi ambaye anaweza tembea na Mungu?
who can walk with God? A politician who can walk with God and say, I cannot receive bribe.
Mwanasiasa ambaye anaweza tembea na Mungu aseme siwezi pokea hongo, siwezi chukua hongo.
I cannot take bribe. Hey, people have come to me and told me, man of God, I was given a tender, but I said before they sign,
Watu washakuja kwangu kaniambia, mtumishi wa Mungu, nilipatiwa zabuni, lakini wakasema kabla weke sahihi niwape 10%.
I give them 10%. A tender of 4 million.
Tenda ambayo ni ya milioni 4, wanataka 10% ya hiyo.
They want 10% of that. The 10% that I can give God
Hiyo 10% ambayo naweza kumpatia Mungu ndio wanataka sasa.
is what they want. If I can't give them, they say no tender.
Na kama sitawapata,
How wicked is this government?
je, tuko tumefika uovu gani?
How wicked is the world?
Tuko na uovu gani duniani?
May we find grace in the eyes of God.
Hebu tupate neema mbele za Mungu.
May we find grace.
Tupate neema.
A lady who has come from college.
Kuna dada ambaye ametoka chuoni
And he thought, before I give you a job, I must sleep with you.
na anaambia kabla ujipate hii kazi lazima nilale.
Leave that job alone.
Wachana na hiyo kazi.
Leave that job alone.
Wachana na hiyo kazi.
Hey, that is the far we have gone.
Tumefika kiwango hicho.
Corruption in the highest level.
Ufisadi umekithiri.
But there was one called Noah.
Lakini kuna mmoja ambaye anaitwa Nuhu.
He found grace because he was perfect and he walked with God.
Alipata neema kwa sababu alikuwa mkamilifu na alitembea na Mungu.
Walked with God.
Alitembea na Mungu.
In a wicked generation, you can stand among many and say no to wickedness.
Katika kizazi kiovu unaweza simama kati ya wengi na useme hapana kwa ufisadi.
Even when the opportunity rises, you say no.
Hata wakati nafasi iko wazi unasema hapana.
One of them is Joseph in the Bible.
Na mmoja anaitwa Yusuf katika Biblia.
Opportunity came because there are people or powers called Potiphar.
Fursa ilitokea kwa sababu kuna nguvu zinaitwa Potifa, mke wa Potifa.
Potiphar's wife. And he said, I can't sin against my God.
Na pale akasema siwezi tenda dhambi kinyume na Mungu wangu, afadhali nifungwe gerezani,
I would rather go to prison rather than sleep with my master's wife.
lakini nisilale na mke wa mkubwa wangu.
And that is what happened.
Na hivi ndivyo ilitendeka.
I pray that Kenya, we will have many Josephs who will say no to corruption.
Naomba ndani ya Kenya tutakuwa na Yosef wengi ambao watasema hapana kwa ufisadi, hapana kwa ufisadi, kwa jina la Yesu.
No to corruption. In the name of Jesus. Listen to this.
Sikiza,
He walked perfectly.
alitembea akiwa mkamilifu, alitembea na Mungu.
Walked with God. Another man who walked with God was Enoch.
Mtu mwingine ambaye alitembea na Mungu alikuwa anaitwa Enoki.
Very rare people.
Ni watu wachache sana, hautawapata sana ndani ya Biblia.
You will not find them in the Bible. There are very few who walked with God.
Ni wachache sana waliotembea na Mungu.
Enoch walked with God and he was no more.
Enoka akatembea na Mungu hadi akawa haonekani tena.
He was taken to heaven.
Yeye akapelekwa mbinguni.
He was so perfect.
Alikuwa amekamilika hivi kwamba watu kama Ayubu,
People like Job, the Bible says he eschewed or hated evil.
anasema kwamba alichukia maovu.
He hated evil.
Alichukia maovu.
Upright and blameless.
Yeye alikuwa mkamilifu bila lawama.
Where shall we find these people?
Tutapata hao watu wapi?
May you be among those today due to our repentance.
Hebu kapatikane kati ya hao kwa sababu ya toba yetu.
As we repent, may we qualify to walk with God.
Tunapotubu tuhitimu ili tutembee na Mungu.
May we qualify to walk with God.
Tuhitimu kutembea na Mungu.
Forsake wickedness.
Tuachane na uovu.
Forsake wickedness.
Wachana na uovu.
Somebody say, I'm returning to God.
Sema ninamrudia Mungu.
Going back to God.
Kumrudia Mungu.
Number one, seek the Lord while he may be found.
Ya kwanza, tafuta Bwana wakati anapatikana.
Secondly, forsake wickedness.
Ya pili, wachana na uovu.
Number three, it is a time to repent.
Ya tatu, ni wakati wa kutubu.
The time to repent.
Ni wakati wa kutubu.
Nobody is not a sinner.
Hakuna mtu ambaye hana dhambi.
And Jesus attested to that.
Na Yesu alisema hayo.
When one man said, Good Lord, what must I do to inherit the kingdom?
Wakati mtu mmoja alisema, Bwana mwema, nifanye nini ni urithi ufalme wa Mungu?
Jesus said, don't call me good.
Yesu akasema, usiniite mwema.
No one is good.
Hakuna yote mwema, ni Mungu pekee ambaye ali mbinguni.
It's only God who is in heaven. Even Jesus knew, I can come short of that standard.
Hata Yesu alijua naweza pungukiwa na hicho kiwango,
Hey, not once or twice.
na sio mara moja ama mbili.
We see the shortcoming.
Tuona hali ya kupungukiwa.
Jesus one time called Herod a fox.
Wakati mmoja Yesu akamwita Herode mbweha.
Hey, go tell that fox.
Enda umwambie huyo mbweha.
He could get annoyed and whip people in the temple.
Angekasirika na anapiga watu wakiwa ndani ya hekalu.
He said, no one is perfect except God in heaven.
Akasema hakuna yeyote mkamilifu ijapokuwa Mungu mbinguni.
Luke 13 verse 5.
Katika Luka 13 mstari wa 5, tubuni, toba
Repent. Repentance. That should be the word in our mouths on a daily basis.
yatakiwa kuwa ndio usemi wetu kila siku.
I repent.
Ninatubu, nisamehe Bwana.
Forgive me, Lord. I repent.
Ninatubu, nisamehe Bwana.
Forgive me, Lord. I repent.
Ninatubu, natubu.
Forgive me, Lord. Luke 13 verse 5.
Katika Luka 13 mstari wa 5,
Jesus says, I tell you now, but except you repent, if you can't repent, you shall all likewise perish in COVID.
nawaambia, lakini msipotubu, kama mwezi kutubu, ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo katika COVID.
Hey, if you can't repent, you shall likewise perish.
Kama mwezi kutubu, mtaangamia vivyo hivyo.
Repentance means changing mind completely from evil, making a turnaround from ways that we are not pleasing God.
Kwa hivyo toba inamaanisha kubadilisha mawazo kutokana na maovu na kupinduka kabisa kwa njia ambazo hazikumpendeza Mungu.
Repentance.
Toba.
If you can't repent, likewise shall you perish.
Kama huwezi tubu, basi mtaangamia vivyo hivyo.
Ezekiel 14:6.
Katika Ezekieli 18 mstari.
Repentance, repentance, repentance.
Toba, toba, toba.
We can't underestimate what the enemy is doing in the world.
Hatuwezi puuzilia kile adui anafanya duniani.
He is using the wages of sin to punish us.
Yeye anatumia mshahara wa adhabu kuadhibu watu.
Look at what God told Ezekiel.
Hebu angalia vile Mungu alimwambia Ezekieli.
Therefore say unto the house of Israel,
Basi waambie wana wa Israeli, Bwana Mungu asema hivi,
thus says the Lord God, repent and turn yourself from your idols.
nini nyinyi mkageuke kuacha vinyago vyenu?
I don't know what is your idol.
Mimi sijui kinyago chako ni gani.
Today our idols are our businesses.
Oh, siku hii vinyago vyetu ni biashara zetu,
Our idols are our money.
na vinyago vyetu ni pesa zetu.
People are looking at how much money they have,
Watu wanaangalia wako na pesa ngapi.
how much land I can accumulate.
Wewe tunaweza pata mashamba kiasi gani?
1,000 acres, 3,000 acres.
Mashamba 1,000, kuwa na eka 3,000,
And a poor man can't afford even food.
na mtu maskini hawezi pata chakula cha siku moja.
Look at that.
Hebu angalia,
He said, thus says the Lord, repent, turn yourself from your idols,
Bwana asema hivi, rudini mkageuke kutoka kwa vinyago vyenu,
and turn away your faces from all your abomination.
mkageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu.
We are living in the worst of the worst days.
Tunaishi siku ambazo ni mbovu zaidi,
You can't correct anyone.
na hauwezi sahihisha yeyote, hauwezi sahihisha yeyote,
You can't correct anyone. Life today is owned by the owners.
kwa sababu maisha yako na wenyewe ni maisha yangu.
It's my life. What do you want with me?
Unataka nini na maisha yangu?
Hey, listen to this.
Hebu nisikize.
You look at how people are living today.
Ukiangalia vile watu wanaishi leo,
So many girls with babies but not married.
oh, wasichana wengi wana watoto lakini hawajaolewa.
You don't know where they got the babies.
Haujui walitoa wapi wale watoto.
Class 8 girls.
Kwa watoto ambao wamemaliza darasa la 8
They are sitting for examination pregnant.
wanakalia mtihani wakiwa na mimba.
Where did we go wrong?
Je, tulikosea wapi?
Where did we go wrong?
Tulikosea wapi?
Where did we go wrong?
Tulikosea wapi?
The generation we are living in is a generation that can't hear God.
Kizazi tunachoishi ni kizazi hakiwezi sikiza Mungu.
Mark chapter number 1,
Katika Marko sura ya kwanza 14 na 15,
14 and 15. The gospel of repentance.
Injili ya toba, Injili ya toba
The gospel of repentance should be preached from the highest office to the lowest.
latakiwa kuhubiriwa kutoka ofisi kubwa hadi ile ya chini.
After that, John was put in prison.
Baada ya hapo Yohana akatiwa gerezani.
Then Jesus came into Galilee preaching the gospel of the kingdom of God.
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
What was Jesus preaching?
Je, alikuwa anahubiri nini?
And saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand.
Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent and believe.
Tubuni na kuiamini.
It's not just repenting.
Na sio toba tu,
You must repent and believe.
lazima utubu na kuamini.
I am talking to those that are watching us on television,
Nataangazia wale wanaotuangalia, wanaonitazama kwenye mitandao.
those that are watching me online. Repent and believe that Jesus is Lord.
Tubu na kuamini kwamba Yesu ni Bwana, wewe utaokolewa.
You shall be saved. He preached the message.
Yeye akahubiri ujumbe, tubuni na kuamini Injili.
Repent and believe the gospel. The message is repentance.
Na ujumbe ni toba.
Repentance, repentance.
Toba, toba, toba.
Even before Jesus, the gospel of John, it was only repentance.
Hata kabla ya Yesu, pale katika Injili ya Yohana ilikuwa ni toba.
Matthew chapter 3 verse 1.
Katika Mathayo 3 mstari wa kwanza, tubu, tubu, tubu.
Repent, repent. How do we come back to God?
Je, tutamrudiaje Mungu?
Seek him while he may be found.
Mtafuteni madamu anapatikana, na muachane na njia zenu mbaya.
Forsake your wicked ways. Repent.
Tubu na utakaribia Mungu.
you'll be closer to God. In those days came John the Baptist,
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
preaching in the wilderness of Judea.
akihubiri katika nyika ya Uyahudi, na ujumbe wake ulikuwa gani?
What was the message? Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
We may call this old-fashioned preaching,
Unaweza sema haya ni mahubiri ya zamani, lakini hii ndio tunahitaji sasa.
but this is what we need now. Repent, for the kingdom of heaven, the kingdom of God is at hand.
Tubu, kwa sababu ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu uko karibu.
Without repentance, problems will be prolonged.
Na bila kutubu shida zitazidi, shida zitaongezwa muda.
Problems will be prolonged. Number 4, how do we return to God?
Ya nne, je, tutamrudiaje Mungu?
Develop a new love for God.
Ukawa na upendo mpya kwa ajili ya Mungu.
Develop love for God.
Tengeneza upendo mpya kwa ajili ya Mungu.
Hey, many people's love for God,
Upendo wa wengi kwa Mungu ulikufa, ulikufa.
it died. It died. Many people that loved God, they no longer love God.
Watu wengi waliompenda Mungu hawampendi sasa.
People that were serving God, they said, I am an usher.
Watu waliokuwa wanamtumikia Mungu wanasema mimi ni shemasi, Mungu ameniita nikawa waelekeza watu.
God has called me to usher. After 1 year, no marriage.
Baada ya mwaka mmoja hakuna ndoa, wako nje na wamepata mimba,
They are outside and they are pregnant. Their love for God ended.
kwa sababu upendo wao kwa Mungu ulikuisha.
You may think everything is working for their good,
Unaweza fikiria kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema,
but there is no small sin and big sin.
lakini hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa.
When sin begins to catch up with you,
Wakati dhambi inaanza kukukamata,
when sin begins to catch up with you, it may not punish you the first day, 1 year, but it will still catch up with you.
wakati dhambi inaanza kukukamata, pengine haitakuadhibu siku ya kwanza, mwaka wa kwanza, lakini baadaye itakukamata.
I pray that God will have mercy on us, that the love we had for God will come back in our lives.
Naomba kwamba Mungu ataturehemu, kwamba upendo tuliokuwa nao kwa ajili ya Mungu utarudi maishani mwetu.
People that loved God, they are no longer in church again.
Watu waliompenda Mungu hawako makanisani leo.
Those that were singing in the choir, they are no longer singing.
Waliokuwa naimba ndani ya kwaya hawaimbi tena.
They waited upon God.
Walimngojea Bwana.
Even those that were singing gospel,
Hata wale walikuwa naimba nyimbo za Injili,
you see them now in the secular world.
unaona katika nyimbo za ulimwengu, upendo wa Mungu umekwisha.
The love of God has ended. Why does it happen?
Kwa nini inatendeka hivyo?
There are those who came to God
Kuna wale waliokuja kwa Mungu ili wamtumie Mungu, ili wapate gari, wapate kuolewa, wakapate nyumba.
to use God to get a car, to get married, to get a house. After using God, their love for God ended.
Baada ya kumtumia Mungu, upendo wako kwa Mungu ukakwisha.
This is my 35 years.
Hii ni miaka yangu 35, bado nampenda Mungu kuliko awali.
I still love God like never before. Whether the church opens or not, I am here 3 a.m.
Kama kanisa linafunguliwa halifunguliwi, niko hapa saa 9 asubuhi na haijabadilisha maisha yangu kwa Mungu.
It has never changed my love for God. Paul says, nothing shall separate us from the love of God.
Paulo anasema hakuna kitakachotutenganisha kutoka kwa upendo wa Mungu, na sio pesa, na sio mateso, na hata sio magonjwa, na sio urefu wa makina ambacho kinaweza kutenganisha na upendo wa Mungu.
Not even money, not even persecution, not even sickness, not even height or depth can separate us from the love of God. The love I had for God, 1988, 1984, when I said, Lord, come into my life, the same love is still in me, and there is no persecution that will make me change the love I have for God.
Upendo niliokuwa nao kwa ajili ya Mungu mwaka 88 na mwaka 84, niliposema Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, upendo ule ule bado uko ndani yangu, na hakuna mateso yoyote ambayo itanisababisha nibadilishe upendo nilionao kwa ajili ya Mungu.
May this love come back to the church.
Upendo huu ukurudie kanisa, upendo huu urudi kanisani.
May this love come back to church. Hey, where is the love we had when we got saved?
Hey, je, upendo uko wapi tuliokuwa nao tulipookoka?
When you first bought your car?
Wakati ulinunua gari lako la kwanza, ulikuwa kanisani kwa kila mkutano, kila Jumapili.
You were in church every meeting, every Sunday. 5 you are praying.
Saa 11 unaomba, saa 12, saa 1, halafu saa 4.
6, 7, then 10 o'clock. And after 10 o'clock, the rest is history.
Na baada ya saa 4 hiyo nyingine ni historia sasa.
We cannot account for your life.
Hatuwezi jua maisha yako yaliendaje, hatujui ulienda wapi.
We don't know where you went to. The love of God was short-lived.
Upendo wa Mungu ulikuwa wa muda mfupi.
It It was short-lived.
Ulikuwa ni wa muda mfupi.
Listen to this.
Sikiza.
Matthew 24:12.
Katika Mathayo 24:12.
Why is this love no more?
Kwa nini huu upendo hauko tena?
The Bible says, and this is Jesus, and because iniquity shall abound,
Na huyu ni Yesu anasema, kwa sababu maasi yataongezeka, upendo wa wengi utapoa.
the love of many shall wax cold. Hey, the love of many.
Upendo wa wengi,
The love of many ushers.
upendo wa ushers wengi,
The love of many security, protocols, choir members, the love of many pastors.
upendo wa wengi walio katika protocol na wana kwaya, upendo wa wachungaji wengi utakufa tu.
It will just die. You realize an apostle has divorced.
Utagundua kwamba mtume fulani ametalaki
Another bishop has divorced their wife.
na bishop mwingine amewachana wake na bado anahubiri.
And they are still preaching. Which God is this?
Ni Mungu yupi huyu?
We are forgetting the God who destroyed Sodom and Gomorrah.
Tunasahau Mungu aliyeharibu Sodoma na Gomora.
We are forgetting he is the same God.
Tunasahau ni Mungu yule yule.
Hey, the same God.
Mungu yule yule.
The fire we had
Moto tuliokuwa nao tulipookoka, je, ule moto ungaliko?
when we got saved, is that fire still there? Is the same fire there?
Je, ule moto ungali?
Is that love for God there?
Je, ule upendo wa Mungu ungaliko?
What makes a man?
Nini inasababisha mwanaume?
There are no people in the church, but he's here 3 a.m.
Hakuna watu kanisani, lakini yuko ndani.
I can't afford to be in my blanket.
Siwezi kuwa ndani ya blanketi.
The love I have for God keep me awake to be in the house of God.
Upendo nilionao kwa ajili ya Mungu, oh, nipe wiki moja niwe katika nyumba ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Why do I say so?
Kwa nini nasema hivyo?
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sita.
Upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Upendo, upendo ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza,
Upendo ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
mimi sita. Upendo, upendo ule ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza alionipa Yesu mimi sita.
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Oh, upendo, upendo ule ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza alionipa Yesu mimi sita.
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Furaha, furaha ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza nipa Yesu mimi sita.
Furaha ile ile, furaha ile ya kwanza, furaha alionipa Yesu mimi sitaiacha.
What happened?
Kulitendekaje?
The love you had for God.
Upendo uliokuwa nao kwa ajili ya Mungu.
You would come on a Saturday and sweep the church.
Ungekuja Jumamosi na kufagia kanisa, kuliendaje?
What happened? What happened?
Nini kilitendeka?
The love you had, that you would come to the pastor.
Upendo uliokuwa nao kwamba ungekuja kwa mchungaji, mchungaji, naweza kufanya nini?
Pastor, what can I do? What work is available?
Ni kazi gani iko nifanye?
What can I do?
Naweza saidia wapi?
The love of many has waxed cold.
Upendo wa wengi umepoa.
Look at that text in another translation.
Ukiangalia katika tafsiri tofauti inasema
It says, because iniquity, sin will be rampant, corruption, immorality will be everywhere.
kwa sababu uovu, dhambi itakuwa imetandaa na ufisadi na uzinzi utakuwa kila mahali.
The love of many will grow cold.
Upendo wa wengi utapoa.
Hey, listen.
Sikiza,
1988, we were putting Reinhard Bonnke's posters in Nakuru.
mwaka 88 tulikuwa tunaweka posta za Reinhard Bonnke huku mjini Nakuru kuhusu crusade ya Reinhard Bonnke hadi usiku wa manane.
Crusade up to midnight. The love I had then
Upendo niliokuwa nao kwa ajili ya Mungu wakati ule bado niko nao.
is still the same love. What happened to the church?
Nini kilitendeka kwa kanisa?
My wife was asking a person the other day when we were still coming to church.
Mke wangu alikuwa anauliza mtu fulani wakati alikuwa anakuja kanisa,
Oh, I've seen you on television, but I don't see you nowadays in church.
nishakuona kwenye runinga lakini siku hizi sikuone kanisani.
She said, I decided to be staying at home.
Akasema niliamua kukaa nyumbani.
Hey, upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi si.
Wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Upendo, upendo ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza, upendo nipa Yesu mimi si.
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Upendo, upendo ule ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza alionipa Yesu mimi sita.
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Wokovu, wokovu ule wa kwanza, wokovu ule wa kwanza nipa Yesu Mimi we upendo, upendo ule ule wa kwanza, endo kwanza, upendo alionipa Yesu mimi si.
Wokovu ule ule, wokovu ule wa kwanza, wokovu alionipa Mimi sitauacha upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu, mimi sitauacha.
Listen, we are watching Oracle TV
Sikiza. Tulikuwa tunatazama Oracle TV.
and my wife noticed a woman.
Na pale mke wangu akaona mwanamke fulani.
I have not seen this woman.
Akasema sijamuona huyu kwa muda mrefu.
Let me call her.
Wacha nimpigie.
Hi, how are you?
Oh, jambo.
I have not seen you in church.
Sijakuona kanisani.
Yes, I've decided to stay at home.
Ndiyo. Niliamua kukaa home.
Hey, because of iniquity, the love of many will reduce, will keep reducing.
Kwa sababu ya uovu, upendo wa wengi utapungua. Utaendelea na kupungua.
People can't explain what happened.
Watu hawezi kueleza nini kilitendeka.
It is your love for God that is reducing, that is reducing, that is reducing.
Ni upendo wako kwa ajili ya Mungu ambao unapungua, ambao unapungua, ambao unapungua.
We have been with my wife from the first day we got married, we sang in the choir.
Tumekuwa na mke wangu kuanzia siku ya kwanza tulipooana tulikuwa ndani ya kwaya,
And to date, we are still together because our love for God was not because of money.
na hadi wa sasa tuko pamoja, kwa sababu upendo wetu kwa Mungu hauko kwa sababu ya pesa, haikuwa kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu mioyo yetu ilikuwa imeunganishwa na Mungu kwamba tutamtumikia Yehova.
It was not because of money. It is because our hearts was knitted with God that we will serve Jehovah. I am asking somebody watching me, right in your house, you are shedding tears.
Naomba uliza mtu ambaye ananitazama, oh, ndani ya nyumba yako wewe unalia machozi saa, ulikuwa unaimba ndani ya kwaya fulani, wewe ukapotea, una ukaolewa.
You were singing in the choir. You disappeared and got married. Today, you are seeing the outcome of your sin.
Leo hii unaona matokeo ya dhambi yako, unaona kile dhambi inakufanyia.
You are seeing what sin can do. There is a remedy.
Oh, kuna dawa, unaweza tubu na umrudie Mungu.
You can repent and come back to God. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden.
Mrudie ninyi msumbukao na mna mizigo mizito, nitawapa pumziko.
I will give you rest. You're wondering, I was a church member.
Wewe unashangaa, nilikuwa mshirika wa kanisa, mimi nilikuwa diko, nilikuwa mzee, nilikuwa naimba ndani ya kwaya.
I was a deacon. I was an elder. I was singing in the choir. How did it happen?
Ilitendekaje?
I left the choir and got married to a drunkard.
Nikaachana na kwaya na nikaolewa na mlevi.
Because of iniquity, sin will be rampant.
Kwa sababu ya uovu, dhambi itazidi na upendo wa wengi utaendelea na kufa pole pole.
The love of many will keep dying. Keep dying. Keep dying.
Utakufa unakufa pole pole.
I pray.
Ninaomba, ninaomba.
Hey, I pray. Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo nipa Yesu mimi sita.
Upendo alionipa Yesu, mimi sitauacha.
Upendo, upendo ule wa kwanza, yeah.
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu, mimi sitauacha.
Ah. Oh, upendo, upendo ule ule wa kwanza, ule, yeah, upendo alionipa.
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu, mimi sitauacha.
Oh, furaha, furaha ile ile ya kwanza, raha ile ya kwanza, raha alionipa mimi si.
Furaha ile ile, furaha ile ya kwanza, furaha alionipa Yesu, mimi sitaiacha.
Oh, amani, amani ile ya kwanza, amani ile ya kwanza, amani alionipa mimi si.
Amani ile ile, amani ile ya kwanza, amani alionipa Yesu, mimi sitaiacha.
We sang that song more than 30 years ago.
Tuliimba huo wimbo zaidi ya miaka 30 imepita.
My interpreter knows that song. We used to sing that song.
Tulikuwa tunaimba huo wimbo.
We have walked with him a long journey also.
Tumetembea safari ndefu pamoja.
Hey, Shabab Market outside there.
Pale Shaba
There was a big tent.
kulikuwa na hema kubwa.
You remember that tent? There was a man who came and sang there.
Kuna mtu alikuwa anakuja na kuimba hapa.
He had accordion.
Yeye alikuwa na ile chombo kinaitwa kinumbi, accordion.
And this is the song he was singing.
Na alikuwa anaimba ule wimbo.
Njia hiyo ni nyembamba, njia hiyo ni nyembamba, njia hiyo ni nyembamba ienda uzimani.
Nyembamba iendayo uzimani,
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzima, njia hiyo ni nyembamba iendayo.
njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani,
Oh, njia hiyo, njia hiyo, njia hiyo ni nyembamba, hiyo ni nyembamba iendayo.
njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani,
Oh, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani,
njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani,
iendayo uzima. Na walevi hawaijui kwa maana ni nyembamba, ni nyembamba iendayo uzima.
njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani,
Na wachawi wameikosa kwa maana ni nyembamba, oh, ni nyembamba iendayo.
njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani,
Na sisi zote tutaingia njia hiyo ni nyembamba, ni nyembamba iendayo uzima.
njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Those were Early 90s.
Ilikuwa miaka ya mwanzo mwanzo, miaka 90.
Early 90s, we were in every crusade.
Tulikuwa kwa kila crusade iliyokuwa.
All the conferences in Nakuru,
Na conference zote ambazo zilikuweko.
we were there.
Tulikuwa hapo.
Maturity conference.
Tulikuwa katika maturity conference.
Happy Church. We were there.
Kule Happy Church. Tulikuwa huko.
Hey, impact conferences, we were there.
Conference ya Impact tulikuweko.
Every conference in Nakuru, we never missed.
Kila conference ilikuwa inatendeka mjini Nakuru. Hatukukosa.
Christian Center, Full Gospel.
Pale Christian Center, Pale Full Gospel.
Sogonoi, you remember, there was a conference in Sogonoi.
Kulikuwa na conference ilikuwa inaendelea kule Sugunoi.
Hey, we would go there.
Tungeenda huko.
There are no toilets, no bathroom.
Na pale hakuna vyoo, hakuna bafu.
Why were we there?
Kwani tulikuwa tunaenda?
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ali nipa we, upendo, upendo ule wa kwanza, enda ye, upendo alionipa Yesu.
Upendo alionipa Yesu mimi sitauacha. Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Upako, upako ule ule wa kwanza, upako ule wa ye, upendo nipa Yesu mimi si.
Ule ule, upako ule wa kwanza, upako alionipa Yesu mimi sitauacha.
Oh, furaha, furaha ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza lionipa Yesu mimi si.
Furaha ile ile, furaha ile ya kwanza, furaha alionipa Yesu mimi sitaiacha.
Hey, we would run for Bible study.
Tungekimbia mafundisho ya Biblia.
Hey, when it is raining cats and dogs,
Wakati kunanyesha mvua nzito,
we will dry on our way.
tukifika pale ndiyo maji yanamwagika tu.
Hey, the love for God.
Kumpenda Mungu.
Today, just small drizzling.
Leo hii kukiwa na manyunyu tu,
Just imagine my hair.
fikiria nywele yangu itaharibika kwa hii mvua tu.
Hey, your hair is more valuable than God.
Kwamba nywele yako ina thamani kuliko Mungu.
The devil will catch up with you.
Shetani anakukamata.
Most of us don't know what is El Nino.
Wengine wetu hatujui El Nino ni nini.
Hey, I was coming for Bible study during El Nino.
Nilikuwa nakuja kwa Bible study wakati wa El Nino.
And I'm the pastor. I fold my trousers up to the knees.
Pale nafunga suruali yangu hadi kwa magoti.
And I've come with a matatu from town.
Kuja na matatu toka mjini mpaka Frieri.
Crossing from the railway line to the social hall.
Na pale kuvuka kutoka kwa reli hadi social ilikuwa kitu kigumu.
It was next to impossible. Fold your trouser with your Bible and notebook.
Nafunga trouser yako vizuri, Biblia yako, na
And you arrive there 6:45.
ukifika huko kabla ya saa 1
You find two people.
unapata watu wawili.
You wonder, what kind of Bible study is this?
Anauliza ni mafundisho ya Biblia gani haya?
What kind of Bible study?
Hii ni Bible study gani?
But the love for God was still there.
Lakini upendo wa Mungu ulikuwako bado.
These two people you preach to,
Hawa watu unaohubiria wakiwa wawili,
you don't know whether to collect offering. You don't know whether you are the one to give them offering or they will give offering.
sijui kama utaitisha sadaka. Hawa watu ndio watatoa sadaka, wewe ndio utawasaidia.
And because you are under a mandate from God,
Lakini kwa sababu uko na jukumu kutoka kwa Mungu, unamaliza.
you finish the service and you say, if you came with your offering, bring it here.
Kama ulikuja na sadaka yako ilete.
And there will come the two of them, one with 3 shillings and another one with 1 bob.
Na wote wawili wangetokea, mmoja na shilingi 3 na mwingine na shilingi 1.
You put them together.
Ukiziunganisha,
You don't know whether you will bank them
haujui kama utaziweka kwenye benki
or you keep them up to next Sunday.
ama utangojea hadi Jumapili.
But because of the love of God, we are still there.
Lakini sababu ya kumpenda Mungu bado tuko.
If you are faithful with little, He will give you much.
Kama ni mwaminifu na vidogo, atakupatia zaidi.
Hey, upendo ule ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza, upendo nipa Yesu mimi sita.
Kwanza upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Upendo, upendo ule wa kwanza,
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
eno. Oh, upendo, upendo ule wa kwanza, yeah.
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
Upendo, upendo ule wa kwanza,
Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo alionipa Yesu mimi sitauacha.
oh. Na neno lile lile, neno lile la kwanza, neno alilonipa mimi si.
Neno lile lile, neno lile la kwanza, neno alilonipa Yesu mimi sitaliacha.
Na neno lile lile la kwanza, neno lile la kwanza, nipa Yesu mimi si.
Na neno lile lile, neno lile la kwanza, neno alilonipa Yesu mimi sitaliacha.
A man by the name Munishi
Mtu aliyekuwa anaitwa Munishi alikuwa anaimba huo wimbo, hata leo bado anaimba vile.
is the one who sang that song. To date, he is still in the same salvation.
Wokovu, yeye hajakata tamaa.
He has never given up. Tough times came.
Nyakati ngumu zikaja,
Hey, tough times came.
nyakati ngumu zikakuja,
But he still held on to the salvation.
lakini bado akashikilia wokovu.
Nikamwambia Marebo, Marebo, Marebo. He sang songs.
Aliimba hizo nyimbo
And finally, Marebo got saved.
na mwisho
Marebo got saved.
aliokoka
Because of the love people had for God.
kwa sababu ya upendo wa watu kwa Mungu.
To date, we still remember where we started.
Hadi leo bado tunakumbuka tulikotoka.
There are people who gave up on the way,
Kuna watu walikata tamaa njiani,
but they cannot match where we are.
lakini hawezi fikia mahali tuko.
Stay where you are.
Hebu kaa ndani ya Mungu na mtumikia Mungu na mngoje
Serve God and wait upon God. When God decides to reward you, your enemies will be Ashakora Gadaya, will be embarrassed.
wakati Mungu ataamua kukuzawadi. Oh, maadui zako wataibika, wataibika.
Will be embarrassed. Listen to David in Psalms 26 verse 8.
Hebu sikiza kuhusu Daudi katika Zaburi 26 mstari wa 8.
Look at this.
Angalia.
Listen. David says,
Daudi anasema,
I love your sanctuary.
napenda madhabahu yako,
I love your house.
napenda nyumba yako,
The place where your glorious presence dwells.
mahali uwepo wako wenye utukufu unakaa.
At times my wife calls me.
Wakati mwingine mke wangu unipigia simu na swali la kwanza, uko wapi?
And the first question, uko wapi? The answer is, Niko church.
Jibu ni niko kanisani.
Niko church. Uko wapi? I'm on my way home. So my jurisdiction is home, church, home, church, church, home.
Niko. Kwa hivyo mahali pangu ni kanisani, nyumbani, nyumbani, kanisani. Hivyo hautanipata nikicheza golf.
You will not find me golf in the name of Jesus.
Kusema katika jina la Yesu sifanyi hayo.
I don't do that. There is nothing wrong with golf.
Hakuna kitu kibaya na golf.
But David says, I have loved the habitation.
Lakini Daudi anasema nimependa makao,
That even if I can't find anywhere to go,
kwamba hata kama sipati pahali pa kwenda,
even if I will come here, just lean on this pillar.
hata kama nitakuja pembeni hapa na niweze kuegemea hii nguzo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwe. Listen to this.
Hebu sikia,
David loves the house of God.
Daudi anapenda nyumba ya Mungu.
That even if I came here, just stand here on the cross of Jesus.
Hata kama ningalikuja hapa na nisimame tu hapa katika msalaba wa Yesu.
No one like you, Jesus. No one like you. No one like you. No one like you. Oh, Jesus, no one like Jekotaya Baba Baza. No one like you. Father, no one like you. Master, you're the God of everything. No one like you. Hey, listen.
Sikia.
Where else can we get peace?
Je, tunaweza pata amani kwingine wapi?
The enemy knows.
Adui anajua.
Close the place of worship.
Funga maabadi.
You can put Paul and Silas
Unaweza kuweka Paulo na Sila kwenye gereza,
in a prison, but you have not closed their mouth.
lakini hujafunga midomo yao.
At midnight, Paul and Silas in that prison.
Usiku wa manane, Paulo na Sila wakiwa gerezani hilo.
No one like you, Jesus. No one like you. No one like you.
No one like you,
Like you, Eze. No one like you. No one like you, Lord.
No one like
Like you, Father. No one like you, Master. You're the God of everything. No one
like you.
Listen to this.
Hebu sikia.
Psalms 122 verse 1.
Katika Zaburi 122 mstari wa kwanza.
David was a lover of God.
Daudi alimpenda Bwana.
Hey, he says, I was glad when they said to me, let us go to the house of God.
Anasema, nalifurahi waliponiambia tuendeni nyumbani mwa Bwana.
I am happy.
Mimi nafurahi.
There are times I wake up.
Kuna wakati huwa naamka, mke wangu anaenda kazini, na mimi niende wapi?
My wife goes to work. And where am I going? Church.
Niende kanisani.
My destination is church.
Hatima yangu ni kanisani.
My destination is church.
Mahali naenda ni kanisani, hakuna kwingine.
Nowhere else. David says, I was glad when somebody told me,
Daudi anasema nalifurahi mtu aliponiambia tuende katika nyumba ya Bwana.
let us go to the house of the Lord. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahi
Poniambia twende nyumbani, twende leo nyumbani mwa Baba, twende nyumbani, oh twende wote nyumbani mwa Baba, twende nyumbani, oh twende wote nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa, oh twende wote nyumbani, twende nyumbani. Listen, David said, I was glad when they said, let us go to the house of the Lord.
Sikia, Daudi anasema nilifurahi waliposema tuendeni nyumbani mwa Mungu.
There is something better than reggae.
Kuna kitu bora kuliko rege huko.
There is another reggae in the house of the Lord.
Kuna rege nyingine na jina nyumba ya Bwana.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani. Oh, twende wote nyumbani mwa Baba. Twende wote nyumbani. Oh, twende wote. Twende nyumbani. Oh, tuokolewe. Tuokolewe. Oh, tutapona. Tutapona. Oh, tutapona. Twende. Oh, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Waliponiambia twende nyumbani. Oh, twende wote. Twende. Oh, tuokolewe. Tutaokolewa. Oh, tutapona. Tutapona. Tubarikiwe. Tutabarikiwa. Oh, tubarikiwe. Tubarikiwe. Oh, tubarikiwe. Tubarikiwe nyumbani mwa Baba. I was glad when they said to me, let us go to the mountain.
Nalifurahi waliponiambia twende kwenye mlima tusikie Mungu.
Let us hear God. The love for God.
Upendo wake Mungu, kumpenda Mungu.
The love for God. What happened to the church?
Nini kilitendeka kwa kanisa?
What happened to our leaders?
Nini kilitendeka kwa viongozi wetu?
They grew in church,
Walikulia kanisani, lakini wanataka kufunga kanisa.
but they want to close the church. The same place they were brought up, the same place they went for Sunday school, they don't want their children to go back.
Mahali ambapo walilelewa, mahali walienda Sunday school, hawataki watoto wao waende huko.
May the Lord help us.
Bwana Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
The love of God must come back.
Upendo wa Mungu lazima urudi.
The love of God must come back.
Upendo wake Mungu lazima urudi.
Let me finish with one scripture.
Nimalize kwa andiko moja.
Revelation 2.
Ufunuo sura ya pili. Hallelujah.
Revelation chapter 2 from verse 1.
Ufunuo wa Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
He's writing to the church in Ephesus.
Akiandikia kanisa la Efeso.
And we read this sometimes back. He wrote to the seven churches.
Kwamba aliweza kuandikia makanisa 7,
One of the churches was Ephesus.
na mojawapo ilikuwa ni kanisa la Efeso.
And to the angel of the church in Ephesus writes,
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
this thing says he that holds the seven stars in his right hand.
haya ndiyo anenayo yeye azishikazo nyota 7 katika mkono wake wa kuume.
Very strange.
Ya kushangaza,
There is one who holds seven stars.
kuna mmoja anashika nyota 7,
And if you have studied physics or geography,
na kama umejifunza fisikia,
there are some stars that are bigger than the sun.
kuna nyota zingine ambazo ni kubwa kuliko jua, ambazo ni kubwa kuliko mwezi.
Bigger than even the moon. He's holding seven stars in his right hand.
Yeye anashika nyota 7 kwa mkono wake wa kuume,
He walks in the midst of the seven golden candlesticks.
anapitia katikati ya vinara 7 vya dhahabu.
He's talking about Jesus.
Inazungumza kuhusu Yesu, na anasema nini?
What is he saying? I know your works.
Najua matendo yako,
Hey, I know your works.
najua matendo yako.
And secondly, and your labor.
Ya pili, na taabu yako.
Number three, and your patience.
Ya tatu, subira yako,
And now you cannot bear them which are evil.
kwa kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
And you have tried them which say they are apostles,
Tena umewajaribu wajiitao mitume, nao sio,
and they are not. And you have found them to be liars.
ukawaona kuwa wao ni waongo.
But there is something else I want you to know.
Lakini kuna kitu nataka ujue.
Go to verse number 3.
Turudi mstari wa 3.
And has borne and has patience for my name's sake, and has labored, and you have not fainted.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
You were not tired.
Hukuchoka.
But there is something I needed you to know.
Lakini kuna kitu kimoja.
Nevertheless, I have somewhat something against you,
Lakini nina neno juu yako, kwa kuwa
because you have left your first love.
umeuacha upendo wako wa kwanza.
You have left your first love.
Umeuacha upendo wako wa kwanza.
The timings you used to come for the service, you forsook them.
Nyakati ambazo ulikuja kwa ibada umeziwacha.
Where is your first love?
Je, upendo wako wa kwanza uko wapi?
You have forsaken your first love.
Umewachana na upendo wako wa kwanza.
You used to wake up at 4
Ulikuwa unaamka saa 10 za usiku ili kuomba.
to pray. You used to wake up 1 o'clock.
Ulikuwa unaamka saa 7.
Where is that first love?
Je, upendo huo wa kwanza uko wapi sasa?
The first love died.
Upendo wa kwanza ulikufa.
It died.
Ulikufa.
You have no more love for God.
Hauna upendo kwa Mungu tena.
Your patience has been tested.
Na pale uvumilivu wako umeweza kujaribiwa
And you can't endure pain anymore.
na huwezi vumilia uchungu tena.
You decide, let me just go and get married.
Kaamua, wacha tu nitoke nikaolewe.
Let me go and get married.
Wacha tu nikaoe.
Let me just try this muganga.
Wacha nijaribu huyu mganga.
Let me try a muganga.
Wacha nijaribu mganga kama atasaidia.
Hey! And you got the muganga's shrine.
Na ukaingia katika bustani ya huyu mganga.
And the muganga said, hey! Umeokoka wewe? Mbona wanijaribu? He knows.
Anajua.
You are saved. Pastor, kwani ulikuwa umeenda zamani? We know these things.
Tunajua hivi vitu.
A witch knows
Mchawi anajua
why you have gone to visit them.
kwa nini umeenda kutembea kwake.
They will ask you, why do you come for me, for my power?
Watakuuliza, kwa nini unakuja kwa nguvu zangu?
And there is a man in that mountain who has more power than me.
Kuna mtu aliye katika ule mlima ana nguvu kunishinda.
Why have you come here?
Kwa nini umekuja pande hii?
They know, they understand.
Wanaelewa mambo haya.
They know your love should grow again.
Wanajua upendo wako uweze kukua tena.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee sasa.
You who is watching me.
Unayenitazama wakati huu na unasema, mtumishi wa Mungu, nilikuwa naimba ndani ya kwaya, nilikuwa natumika ndani ya kanisa, lakini sasa simtumiki Mungu.
And you're saying, man of God, I used to sing in the choir. I used to serve, but I no longer serve God. Stand on your feet, even if it is in your house.
Hata kama uko kwa nyumba yako, simama tu.
Stand on your feet.
Nataka usimame.
I want us to pray together.
Nataka tuombe pamoja.
Yes, we want to come back to God.
Unataka kumrudia Mungu?
All of us, none is left out.
Sote. Hakuna yeyote atabaki nyuma.
What can wash away my sins?
Nothing but the blood of Jesus. And what can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, oh, precious is that makes me white as no other, no other fount, nothing but the blood,
Nothing but the blood
of Jesus. Hakuna, hakuna kabisa iyo dawa, dawa ya makosa ya kunitakasa, ya kunita, ila damu ya Yesu, ila damu ya Yesu yake ye, hakuna. Somebody lift up your hands. Mwambie Bwana, hakuna dawa ya makosa ya kunitakasa, ila damu, ila damu yake Yesu. You are in your house.
Uko ndani ya nyumba yako,
You're watching us from the internet.
unatutazama kwenye mtandao.
I want all of us to repeat this prayer.
Nataka sote turudie ombi hili.
Nobody is perfect.
Hakuna yeyote mkamilifu.
We have all sinned and we have gone short of the glory of God.
Sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Let's repeat this prayer together.
Turudie ombi hili pamoja.
My Father and my God,
My Father and my God, I realize I am a sinner.
I realize I am a sinner. I repent my failed love.
I repent. My failed love, the love I had, is no more.
The love I had is no more. But by repentance, I come to you.
But by repentance, I come to you.
Forgive me all my sins.
Forgive me all my sins.
Cleanse me with the blood of Jesus that was shed on the cross.
Cleanse me with the blood of Jesus that was shed on the cross.
From today, I come back to you as a prodigal son.
From today, I come back to you as a prodigal son.
Accept me in your house, and I will live right and walk with you again.
Accept me in your house, and I will live right and walk with you again.
Help me to grow where I had stopped.
Help me to grow where I had stopped.
Today, I am a believer by repentance.
Today, I am a believer by repentance.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
I bless you in Jesus' mighty name.
Nakubariki katika jina la Yesu,
May your cry for mercy be heard
na kilio chako cha huruma zikiweze kusikika.
and be cleansed by the blood of Jesus.
Takaswe kwa damu ya Yesu.
You will enjoy the mercies of God,
Utafurahia rehema za Bwana.
and the wages of death have been lifted out of your life.
Ona mshahara wa dhambi umeondolewa ndani ya maisha yako.
You will not die.
Hautakufa, utaishi kumtukuza Mungu.
You will live to glorify God. I decree you are blessed in Jesus' name.
Natangaza umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
If you have said that prayer at home,
Kama umesema hilo ombi ukiwa nyumbani,
please write to me an SMS and tell me I am born again.
hebu niandikie ujumbe mfupi na uniambie, mtumishi wa Mungu, nimeokoka leo.
My numbers will be on the screen and I will respond to you in Jesus' name.
Utapewa nambari zangu kwenye runinga, nami nitakujibu kwa jina la Yesu.
Bless you. Be seated for a while.
Kwa hiyo hapa tuweze kuketi kwa muda.
We want to bring in our tithes and our offerings.
Ningependa tulete fungu letu la 10 na sadaka pia.
In the next 2-3 minutes, get to your M-Pesa pay bill.
Na kwa dakika 2-3, hebu kaingia kwa M-Pesa
Let us honor God with our tithes
tuweze kumheshimu Mungu na fungu letu la 10 na sadaka zetu pia.
and our offerings. It will be a mistake to hear the word of God and you cannot respond by honoring God.
Itakuwa ni makosa kusikia neno la Mungu nawe uweze kujibu kwa kumheshimu katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen and amen.
Amen.
As we raise our voices up, we lift you high.
We lift you high, Yahweh.
We lift you high, Yahweh.
We are gathered in this place with one accord, in one accord.
In this place, what upon
Yahweh.
Yahweh. Shila la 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 la.
As we raise our voices up, we lift you high, we lift you high, Yahweh.
Yes. Ah. Oh. Yahweh.
We are gathered in this place, in one accord, in one accord.
This place. Oh. One accord.
Yahweh, Yahweh, we love you, Yahweh.
Yahweh.
We adore you, Yahweh.
Yeah, Yahweh.
Oh, Yahweh, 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 we love you, Yahweh.
Oh.
We adore you, Yahweh.
Eh. Ah.
Oh, Yahweh. You're the author of my life, the finisher, the finisher.
Eh. Ah. Oh, Yahweh.
Yahweh, the beginning and the end, the first and last, the first and last.
And eh, Yahweh.
Yahweh, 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 we love you, Yahweh.
Yahweh.
We adore you, Yahweh.
Yahweh.
Oh, Yahweh, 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 we love you, Yahweh.
Oh, Yahweh. Oh, Yahweh.
We adore you, Yahweh.
Yahweh.
Oh, Yahweh, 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 we love you, Yahweh.
Yahweh. Yahweh. Yahweh.
We adore you, Yahweh.
Yahweh.
Oh, Yahweh, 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 we love you, Yahweh.
Yahweh. Oh,
We adore you, Yahweh.
yeah.
Oh, Yahweh, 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 we love you, Yahweh.
Oh,
We adore you, Yahweh.
Yahweh. Yahweh.
Oh, Yahweh.
Yahweh. Amen.
Amen.
We are blessed by our giving, O God.
Baba, tumebarikiwa kwa matoleo yetu.
May our walk of faith be blessed financially
Tukabarikiwe tunapotembea kwa imani kifedha,
because of these hard times.
kwa sababu ya nyakati hizi zilizo ngumu, lakini ambazo zitakuisha hivi punde.
Father, soon they will be over. Bless all the givers, those who have given in their homes, those who are online.
Ukawabariki wote waliotoa, waliotoa wakiwa nyumbani, walio kwenye mtandao.
I decree your blessing.
Natangaza baraka zako,
They will be partakers of this grace.
watashiriki katika neema hii kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Somebody shouted, amen.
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 Amen. Give the Lord a good hand of appreciation.
Kama unaweza pigia Bwana makofi, mpe makofi.